Wimbo safi, wimbo mzuri ambao Diamond aliweza kufanya akiwa na Zuchu, unaokwenda kwa jina la Mtasubiri, wimbo ambao umeweza kufanikiwa na kuwa na maajabu mengi sana, wimbo ambao umeweza kutazamwa na zaidi ya watu milioni 10 hivi toka utoke mpaka muda huu, na ni wimbo ambao ni namba 4 kati ya albamu ambazo Diamond ameweza kuitoa karibuni, albamu ya 4. Wimbo huu wa Mtasubiri ni wimbo namba 4 katika albamu hiyo. Bwana, wimbo huu umeweza kukutwa na nyundo nzito kutoka kwa TCRA. Umeweza kufungiwa mpaka pale ambapo Diamond Platnumz ataweza kufanya marekebisho katika nyimbo hii au hususan video ya nyimbo hii. Kipi ambacho kimeweza kutia ukakasi mkubwa sana? Sehemu ya kwanza ya video hii ilimuonyesha Zuchu akiwa kanisani akiwa anajifunza kwaya au akiimba kwaya. Katika mazingira yale ya kwaya, baada ya kutoka tu kanisani akiwa bado na mavazi ya kwaya, ilionyesha akitoka kwenda Zuchu aliacha kwaya na kuamua kumfuata Mondi alikotokea. Haieleweki baada ya alimaliza kwaya au hakumaliza. Kwa hiyo jambo hilo limeweza kuzua ukakasi mkubwa sana kuhusiana na taswira ambayo imeonyeshwa hapo. Wengi wamekuwa wakihoji, hasa hasa wale viongozi wa dini na watu wenye imani zao, wameweza kuhoji sana kuhusiana na maana kamili ya kipande hicho, kwamba Zuchu alikuwa akiimba kwaya na baada ya kutoka hapo alienda kukutana na Mondi moja kwa moja na kuonyesha hapo katika mahaba mazito kama vile ambavyo uliweza kuitazama nyimbo hii. Kwa hiyo jambo hilo limeweza kuonyesha kama ni kashfa fulani nzito. Huenda Diamond na Zuchu hawakuwa na maana hiyo, lakini the way ambavyo limetafsiriwa kwa watu kadhaa ni kwamba hiyo imekuwa ni kashfa ya Zuchu au kashfa ambayo imeenda kwa Wakristo, kama tukifahamu kwamba Mondi na Zuchu si Wakristo, ni Waislamu, lakini wameweza kufanya situation ya dini nyingine tofauti na yao na wakiingizia mada kama hiyo. Kwa hiyo imeweza kuleta ukakasi fulani mbele ya watu wengi ambao wanahusiana na mambo ya kiimani zaidi. Kwa hiyo jambo hilo liweza kupelekea BASATA kuiomba TCRA kuweza kuifungia nyimbo hiyo, kuweza kurushwa kwenye runinga na platform mbalimbali mpaka pale ambapo itaweza kufanyika marekebisho kwa kukiondoa kipande hichi cha kumuonyesha Zuchu akiwa kanisani katika nyimbo hiyo. Ingawa TCRA haijaweza kutoa maelezo ni kwa nini hasa au kuna sababu zingine zaidi ambazo wameweza kuifungia nyimbo hiyo, ila sababu ambayo iko wazi ni kipande hicho cha Zuchu akiwa kwenye kwaya na baada ya hapo kwenda kukutana na Mondi. Kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kuleta ukakasi. Kwa hiyo tutarajie baada ya marekebisho kufanywa katika video hii, basi tutaweza kuifurahia tena katika runinga mbalimbali na platform mbalimbali ambazo tumezizoea. Bwana, hii ni Pomonda Online TV. Usisahau kusubscribe button na kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update ya kila video ambazo huwa tunazifanya hapa.